Yes, uhali gani mtazamaji wa Supa TV? Supa TV tunakusogezea Yanga yako ilipo. Leo hii tupo hapa na mkurugenzi wa matawi pamoja na mashabiki wa Young Africans Haji Mfikirwa, ambaye yeye ataongelea kwa undani zoezi zima la wanachama pamoja na mashabiki kwenye usajili. Niko naye hapa ataongea kuanzia masuala mazima na hususan kabisa kwa kumalizia atagusia pia mchezo wa leo Young Africans dhidi ya KMC. Haji Mfikirwa, mambo vipi?
Safi.
Takriban kama wiki hivi hatujaonana baada ya siku ya mwisho kuonana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika game ya Young Africans na Al Hilal. Leo tumekuja kukutembelea.
Karibuni sana.
Asante sana. Watazamaji kupitia Supa TV wangependa kwanza kutambua zoezi la wanachama pamoja na mashabiki mpaka hivi sasa limefikia wapi?
Zoezi la usajili wa wanachama na mashabiki linaendelea vizuri. Kama mnavyofahamu kwamba zoezi hili lilianza mwanzoni mwa mwaka huu. Lilianza kwa kusajili wanachama wa klabu kupitia kujaza fomu ambazo zilikuwa zinapatikana katika kwenye matawi yao. Na zoezi liliendelea vizuri, wanachama walijitokeza, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda tuliona kulikuwa kuna changamoto, na siku zote kwenye jambo lolote lile changamoto hazikosekani. Na changamoto hiyo kubwa ilikuwa ni namna gani ya upatikanaji wa matawi. Wako watu ambao wangependa kuwa wanachama, lakini walikuwa wengine hawajui matawi yalipo, lakini wengine walikuwa wametingwa na shughuli zao za kimaisha, kupata ule muda wa kwenda kwenye physically kwenda kwenye tawi ikawa changamoto. Kwa hiyo ikatulazimu tufikirie njia ambazo zitawezesha watu wanachama wengi zaidi kuweza kujisajili. Kwa hiyo klabu ikafanya kile inawezekana, tukatengeneza mifumo ambayo ikawapa watu fursa zaidi ya kujisajili, na mifumo hiyo ambayo ni mifumo ya kielektroniki, ambapo ni tukazindua app ya club pamoja na website na kupitia USSD code. Kwa hiyo sasa hivi ziko njia nyingi zaidi, ikiwemo ile ile ya awali ya kwenda kwenye tawi na kujaza fomu, lakini pia mtu anaweza akajisajili kupitia app ya club ambayo inapatikana sasa kwenye mfumo wa iOS au App Store, lakini pia USSD code ya club ambayo ni nyota 149 nyota 40 alama ya reli. Kwa hiyo zote hizo ni njia ambazo zimewapa watu fursa zaidi ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo sasa usajili wako unaweza kufanya ukiwa tu ofisini kwako, umefungua laptop yako au kompyuta yako au kwa kutumia simu yako, smartphone au hata zile simu ambazo sio smartphone. Kwa hiyo kila kundi tumelipa fursa yake ya kujisajili. Nashukuru na nipende kusema kwamba wanachama wamejitokeza, wanajisajili pamoja na mashabiki wanajisajili. Na lakini pia tumeboresha zaidi kwamba sasa tumefupisha ule muda ambao mtu alikuwa anasubiria kadi baada ya kuwa amejisajili. Baada ya zoezi hili kuanza, hapo katikati tulipata changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kama mnavyofahamu kwamba kadi hizi ambazo tunazitumia zinatoka, hazitengenezwi Tanzania, zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kulikuwa kuna masuala ya logistic mpaka zifike nchini, kwa kuna delay kidogo, na watu walikuwa na hamu kubwa, kule kuchelewa kupatikana kwa kadi kukawakatisha tamaa baadhi ya watu, lakini sasa hivi tumetatua changamoto hiyo. Sasa hivi kadi tunazichapisha hapa hapa nchini, tumezinunua kwa wingi, tunao stock ya kutosha, kwa hiyo tuna printi hapa hapa nchini. Na hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba muda sasa tangu mtu ajisajili mpaka kupata kadi yake umekuwa muda mfupi sana. Nadiriki kusema kwamba haizidi wiki moja. Na kama mtu ataenda kwenye vituo ambavyo tunakuwepo, mara nyingi tunapokuwa tuna mechi tunakuwa na wenzetu wa KILLINET wanakuwepo pale ambao wanasajili watu papo papo. Kwa hiyo ukifika pale, ukifanya usajili wako hapo hapo, unapata kadi yako hapo hapo. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme zoezi linaendelea vizuri. Watu wanajisajili na wanapata kadi kwa haraka sana. Hata wale ambao walichelewa, ambao walijisajili mwanzoni na kutokana na changamoto nilizozungumzia wakachelewa kupata kadi, sasa tumesha print kadi zao zote. Tumeprint ndani ya wiki mbili zilizopita, tumeprint kadi zaidi ya 7,000 na zote zimeshakwenda kwa wenyewe. Kwa hiyo nakiri kusema na nazungumza kwa kifua mbele kwamba sasa hiyo changamoto imetatuliwa kabisa na watu wanapata kadi zao on time.
Watu ambao mpaka hivi sasa bado hawajajisajili labda wangependa kutambua ni faida gani ambapo mwanachama ama shabiki anaipata pale anapojisajili hususan kidigitali zaidi.
Ya, swali zuri. Nikianza nizungumzie kwanza kwa wanachama. Kama watu wanavyofahamu, na labda nitumie pia fursa hii kuelezea umma kwamba mwanachama wa Yanga ni maana yake ni nini kwa mwanachama wa Yanga. Hii ni klabu ya wanachama. Ina maana bila wanachama hakuna klabu. Na wanachama hawa ndio wamiliki wa hii klabu. Na hadi tunavyozungumza sasa hivi klabu hii ya Yanga inamilikiwa kwa 100% na wanachama. Katika mabadiliko tuliyoyafanya tumeruhusu kuwepo kwa wawekezaji, lakini wawekezaji hawa hata watapojitokeza umiliki wao utakuwa si zaidi ya 49%. Kwa hiyo bado wanachama wataendelea kuwa wamiliki wa klabu hii. Kwa hiyo mtu anapokuwa mwanachama maanake automatic wewe ni mmiliki wa klabu. Maana yake nini kuwa mmiliki wa klabu? Maana yake unapata fursa ya kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi wa klabu. Maana yake unakuwa ni sehemu ya maamuzi ya klabu. Na maamuzi ya klabu kupitia wanachama yanafanywa kupitia mkutano mkuu. Kwa unapokuwa mwanachama kupitia matawi una fursa ya kuwa kiongozi wa matawi, na ukishakuwa kiongozi wa tawi ina maana unapata fursa ya kuingia katika mkutano mkuu wa klabu, ambako pale sasa sera, mipango yote ya klabu inafanywa pale. Kwa hiyo unakuwa na wewe ni sehemu ya wanachama, sehemu ya umiliki wa klabu. Hiyo ni faida namba moja. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu hiyo ilikuwepo tangu hata wakati wa awali kwamba mwanachama ndio mmiliki, lakini hakukuwa na faida nyingine zote zaidi ya pale. Sasa hivi kadi zetu za wanachama ni kadi za kielektroniki ambazo ndani yake kuna faida nyingine ambazo zimewekwa. Kwanza ile kadi ni inakupa utambulisho namba moja, lakini ile kadi ina wallet ndani yake ambapo unaweza ukaweka hela mule ndani. Kwa hiyo ni kama vile mtu mwenye kadi ya benki ambapo kwenye ukitumia kadi ya Yanga ukiweka hela unaweza ukafanya sasa matumizi ambayo yanawezeshwa na ile kadi. Namba moja, unaweza kununua tiketi yako ya kwenda uwanjani kokote kule ambako mchezo wa ligi kuu unachezwa. Ukiwa na kadi ile na ndani ina hela, kwa hiyo ukifika tu unanunua tiketi unaingia uwanjani bila kuwa na bughudha yoyote. Lakini kadi ile ina teknolojia ya N-card. Na kama watu wanavyofahamu, N-card ni taasisi ya serikali na kupitia kadi ya N-card unaweza ukafanya matumizi mbalimbali katika sehemu ambazo wao huduma zao zinafika. Kwa mfano, kuweza kuvuka katika kivuko cha Kigamboni, ukiwa na kadi ya Yanga huna haja tena kuenda kuwa na kadi nini ya N-card.
N-card.
Unafika tu pale, umeshaweka hela, una tap, gate inafunguka, unakwenda. Mwendo kasi huduma hiyo inakuja, lakini kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli huduma hiyo inakuja. Kwa hiyo tu niwaambie wana Yanga kwamba kadri huduma za N-card zitavyokuwa zinapanuka na kusogea, basi na wao automatic watakuwa wanapata huduma zile. Lakini tukaenda mbele zaidi ya hapo kupitia moja katika wadhamini wetu GSM ametoa ofa ya 10%, punguzo la 10% kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na kadi ya Yanga akienda kufanya manunuzi katika maduka ya GSM. Kwa hiyo hii ni faida kubwa pia. Kwa hiyo hii ni faida ambayo unaipata wewe mwenyewe moja kwa moja. Umekwenda labda let's say duka la GSM Sports, unataka kununua kiatu cha kukimbilia au kiatu cha mpira au nguo yoyote. Unafika pale unafanya manunuzi, ukionyesha kadi ya Yanga unapewa 10% punguzo. Kwa hiyo hii pia ni faida nyingi. Na faida nyingi na nyingi zitakuja. Uongozi unakaa chini sasa hivi, kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea na baadhi ya makampuni. Kwa sababu mazungumzo hayajakamilika, si sahihi kutaja sasa hivi, lakini na niwahakikishie tu wana Yanga kwamba itakapofika mwaka ujao watapata faida nyingi sana ambazo zitawarudia wao wenyewe moja kwa moja kwa kuwa wanachama au mashabiki kwa kuwa na kadi ya Yanga. Kwa hiyo kuna faida ambazo watazipata wao kama wao moja kwa moja. Mazungumzo hayo yanaendelea, yatakapokamilika tutakuja mbele ya umma, tutawataarifu kwamba faida gani nyingine ambazo wanazipata. Na hii tumefanya makusudi kwa sababu huko awali mwanachama alikuwa haoni faida kwani yeye mwanachama. Hakuna ambacho yeye anakipata in return kwa kuwa mwanachama au mshabiki. Lakini sasa tumetengeneza mfumo ambao kwa lugha ya kigeni unaweza kusema ni win-win, kwamba klabu itanufaika lakini na mtu pia mmoja mmoja atanufaika. Lakini labda kwa ujumla niseme tu kwamba unapokuwa mwanachama maana yake ni kwamba, au mshabiki, umejisajili rasmi, kwanza unajitambulisha kwamba mimi ni mshabiki au mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini pia unapata fursa iliyokuwa sahihi zaidi ya kuchangia maendeleo ya klabu yako.
Kuna utofauti labda watu wangependa kutambua, kuna utofauti wowote kati ya jinsi shabiki anavyojisajili na mwanachama? Kuna utofauti wowote kati ya watu hao wawili wanapojisajili?
Utofauti upo ingawa sio mkubwa sana.
Ndio.
Njia zile zile ambazo nimezitaja ambazo mwanachama anaweza kujisajili na mshabiki anaweza kutumia njia hizo hizo kujisajili. Mshabiki anaweza kujisajili kupitia kwenye application ya club ya Yanga. Mwanachama anaweza akajisajili kwa kupitia website, sawa? Lakini sorry, mshabiki na mshabiki pia anaweza akajisajili kupitia USSD code. Unachokifanya tu unapoingia kwenye let's say unapoingia kwenye app ya Yanga utachagua sasa pale nijisajili kama mwanachama, nijisajili kama mshabiki. Unapochagua kujisajili kama mshabiki utapata maelezo, itakuja fomu ambayo utahitaji kujaza zile taarifa zako. Umemaliza. Hakuna utofauti mwingine wowote. Na labda tofauti kubwa ni kwamba mshabiki si lazima awe na tawi. Ila mwanachama lazima awe na tawi. Hiyo ndio tofauti kubwa. Na tofauti nyingine ni zile ada. Ada ya kuwa mwanachama ni shilingi 29,000, kwa maana ya shilingi 24,000 ada ya mwaka pamoja na shilingi 5,000 ya kitambulisho. Na mshabiki ni shilingi 17,000, ambapo ni shilingi 12,000 ada ya mwaka na shilingi 5,000 ya kitambulisho. Hiyo ndio tofauti. Lakini kwa maana ya faida zile ambazo mtu atazipata kwa kuwa na kitambulisho kile au kuwa na kadi ile ziko sawa. Isipokuwa tu mwanachama sasa yeye kama nilivyosema awali anapata fursa ya kushiriki katika maamuzi ya klabu, kwa maana anaweza kuchagua ama kuchaguliwa. Mshabiki yeye hana fursa hiyo kwa sababu yeye ni mtu tu yoyote ambaye ana mapenzi mema ya klabu na anataka kuchangia maendeleo ya klabu yake, lakini hatarajii au hatazamii katika siku za karibuni kuwa katika kundi la watu ambao watafanya maamuzi ya klabu au kugombea nafasi yote katika klabu, sababu ili upate fursa hiyo lazima uwe mwanachama wa klabu.
Ikitokea labda mwanachama ama shabiki wa Young Africans amepoteza ile kadi yake, ugumu ama kuirejesha ile kadi, anatakiwa kufuata hatua zipi ambazo zitaweza kumsaidia yeye kurudisha kadi yake mikononi?
Yes, swali zuri sana, swali zuri sana, na nitumie fursa hii kufafanua na kuelezea wanachama au mashabiki. Kwanza unapopata ile kadi, manake ile kadi ni kitambulisho. Ile kadi ina taarifa zako. Mfano kadi ya mwanachama ina picha, ina jina lako, ina taarifa za kadi, ina namba pale ya wanachama. Kwa hiyo unapoipoteza, taratibu ni zile zile ambazo kama umepoteza kitambulisho kingine. Kwanza utabidi utoe taarifa polisi, upate ile polisi loss report, na hii ni kwa sababu tu ya kukulinda wewe mwenyewe kwamba kitambulisho kinaweza kikapatikana sehemu ambayo kulifanyika tukio labda la kihalifu, ikaonekana ulikuwepo pale, lakini unapokuwa umetoa taarifa, ina maana mamlaka zinafahamu kwamba hiyo kadi yako uliipoteza. Kwa hiyo ukishapata ile loss report, unawasiliana na club. Unakuja club unasema bwana, mimi nilipoteza kadi yangu na taarifa yangu nishatoa katika mamlaka zinazohusika, basi klabu itakutengenezea kitambulisho kingine.
Nikushukuru sana Bwana Mfikirwa, lakini kwa